Well, hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 14 14 ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, kodi ya maisha, nambari ya bahati ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa ajili ya huduma zingine mbalimbali kutokea MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi bila ya kupoteza time, bila ya kuchezesha mshale wa sekunde kwenye package ya burudani ya 14 14 ya Malkia wa Usiku, Night Queen, hii sauti ya baba la baba The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice na Supernatural Voice. Nasema mambo bado yako mule mule, yani mambo ni fire, hatari konkile mbaya.
Nafile versin bir.
Okay, basi Celine na Mr. Aziz wanaingia hotelini, lakini muda huo Kartal anashuhudia yote hayo, anawaona wanazidi kwenda mbele, inamuumiza zaidi, anajikuta moyo wake unaumia zaidi. Msichana anayempenda leo hii anapendwa na baba yake mlezi. Da, ise, hii inaitwa the cycle of love, mzunguko wa penzi. Unampenda huyu, huyu anampenda yule, yule anampenda mwingine, basi ili mradi maisha yaendelee. Anasema leo tumefika mwisho wa barabara na hapa ndo mwisho wetu wa safari yetu ya leo, lakini Mr. Aziz anatamani muda wote awe naye. Anasema nina maneno mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini sijui hata nianze kuzungumza lipi.
De en iyisi.
Maana pia muda mwingine ni vizuri kukaa kimya, inapendeza zaidi.
Söze mi denir?
Amesema hata kuzungumza muda mwingine inapendeza. Basi uwe na usiku mwema, usiku mwema na kwako pia. Celine anarudi kwenye chumba chake, na chumba alichochukua Celine ni kile kile chumba ambacho Kartal aliweza kumwacha mara ya mwisho miaka 4 nyuma, anaendelea kukitumia. Basi Emre alirudi nyumbani. Na vipi Kartal yupo nyumbani?
Kartal sahne değil mi?
Kartal si yuko nawe, lakini imekuwaje?
2 saat oldu sen.
Kartal ametoka hapa masaa 2 na amesema anakuja kwako.
Bak işine Elif.
Hebu Elif nenda kwanza, tuache tuzungumze naye. Amesema isee, Isla.
Ya sabahtan beri bir türlü...
Sasa sijui, unajua tangu asubuhi tunapishana, nipigia simu sipokei, nampigia simu apokei.
Şimdi
Ila nishapata jibu, najua wapi ambako yupo.
Emre ikimiz
Amesema hata mimi najiuliza. Lazima atakuwa yuko kule kule.
sana.
Unajua yuko wapi? Amesema hakuna haja, usiende.
Sen uğraşmışsın.
Lakini lazima nikamwangalia. Amesema nimesema nashughulikia mwenyewe, hakuna kwenda. Basi sawa.
Tamam, sen nasıl istersen.
Vyovyote upendavyo mimi nitatenda hivyo. Usiku mwema, usiku mwema pia. Basi Selin anaenda kwenye chumba chake, mwendo fulani hivi wa kudanki danki. Huyo malkia wa usiku, the Night Queen, mwendo wa kimisimisi ule. Lakini wakati anaenda, Kartal alikuwa anamfuatilia nyuma kwenye chumba kile kile ambacho alikuwa ameachana miaka 4 na alimwacha kwa kashfa na maneno mengi sana makali. Leo hii kwa mara nyingine tena wanaenda kukutana. Basi Selin akiwa ameburudika sana na anafurahi kumwona mwanae Osman akiwa amelala, lakini bila kujua kwamba Kartal anamfuata nyuma. Mlango unajifunga taratibu na Kartal anawahi usije ukajiloki. Lakini Kartal anafanikiwa kuwahi mlango kabla hajiloki, na anaupushi mlango unafungua kwa mara nyingine tena, na Selin yule pale sisi tunamuona, lakini Selin hajajua kwamba Kartal yuko hapa.
Benim için o odada öldün diyorsun.
Anamwambia, uliniambia kwamba mimi nimekufa miaka 4 kwenye hiki chumba, lakini leo hii nimeweza kupata tena kwenye chumba hiki hiki. Selin anageuka, alikuwa ni Kartal. Kwa mara nyingine tena anakutana naye.
Neden acaba?
Inanishangaza, kwani uko hapa?
bir tür
Anamwambia hii ni tabia yangu mimi kutembelea makaburi.
malzeme.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kaburi ambayo nilimzika Kartal wangu.
Almıştım.
Kwa hiyo nimekuja hapa. Amesema hata mimi pia napenda hivyo.
Alıcıymışsın.
Lakini nimesikia kwamba utakaa hapa kwa muda mrefu sana, si ndio?
Nereden geldin?
Kwa hiyo unataka nini kutoka kwangu? Hakuna kuingia naye, stop. Ishi hapo hapo. Kama kuongea tuzungumzie nje, hakuna haja kuingia ndani. Anamzuia lengo kwamba asimuone mtoto. Na mpaka saizi Kartal hajajua kwamba Selin ana mtoto, na Selin analificha hilo.
Basi alimwambia anamsikiliza, amekuja kufanya nini?
Dinliyorum.
Na kusikiliza, zungumza.
Bu akşam eve geldiğinde
Anaambia usiku ule wakati nilipokuwa nimekuja
gördün seni.
Bir korkak.
ulinionaje? Sasa nilikuona kwamba ni muoga. Anamwambia ulinionaje ulivyokuja nyumbani pale? Anamwambia nimekuona muoga. Kipi kingine? Mtu maskini.
Aşk.
Kingine
Nefes alıp vermeye almak zanneder.
ni mtu ambaye unaishi unadhani unaishi kwa ajili ya kupumua tu, yani kuvuta pumzi basi, lakini huna chochote maishani.
O zaman söyle.
Kwa hiyo naomba uniambie basi, baada ya kuyaona yale yote, bado unataka kunilipizia kisasi mtu kama mimi, mtu ambaye nimekata tamaa na maisha, mtu ambaye tayari nishajiadhibu vya kutosha, mtu maskini, muoga, mtu ambaye sina chochote duniani hapa.
Almaya korkak biri hiç bana.
Hebu niangalie vizuri,
Olan olmuş zaten.
mi tayari nishaharibiwa. Na wewe je?
Kıymetlisin.
Uwe bado una thamani.
Yazık olur sana. Yapma.
Hebu jisikia aibu kidogo.
Bir oyun.
Game ambayo unayocheza ni hatari sana. Usifanye hivyo Selin, nakuomba ondoka hapa, acha huu mchezo ambao nataka kuucheza Selin.
Değil mi?
Vipi, ushamaliza au bado?
Dinle.
Nisikilize vizuri sana tena kwa umakini.
Sonra hiçbir şey 4 yıl önceki kadar
Kuanzia leo hii hakuna kitu ambacho kitaniumiza kama kile ambacho ulikuwa umeniumiza miaka 4 nyuma.
bana yaşattığın acıyı yaşat.
Hakuna mtu atakayenifanya nihangaike.
Korkum yok.
Hakuna mtu atakayenifanya nipa maumivu kama ambayo wewe uliweza kunipa. Sawa? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaniogopesha.
Giderim.
Nitaishi maisha yangu na huwezi kunipangia kwamba niondoke ama nibaki.
Veririm.
Huo ni uamuzi wangu mimi. Mimi ndo ambaye nitakayeamua niondoke ama nibaki. Na huu ndio mwisho wa mazungumzo yetu. Selin amepanda bei. Selin amekuwa ni mgumu kweli kweli. Selin hataki kabisa mazoea na Kartal. Hali inazidi kumchosha zaidi Kartal na inamuumiza pia. Lakini Selin anazungumza haya, anajikaza tu mbele ya Kartal, lakini moyo wake bado una machozi unamlilia Kartal. Moyo wake bado unamhitaji Kartal, bado na mapenzi na Kartal. Moyo wake unadunda kwa ajili ya Kartal. Wote wawili bado mioyo yao inapendana, lakini kiburi kwenye macho ndo ambayo inazuia.
Ne söylersin?
Ambia Israel, nakuja nyumbani. Chochote ambacho unataka kuniuliza, kunihoji, utakuja kuniulizia nyumbani. Kwa hiyo saizi usinipigie simu. Basi Kartal ilibidi aondoke na saizi anarudi nyumbani. Hata ni nyumbani kuna wimbo ulikuwa unapiga Tarkan pare pare. Taratibu sana huko anamkumbuka Selini wake yule wa Ufaransa katika kijiji cha Grace. Matukio ya nyuma ndo ambayo huwa yanaumiza zaidi. Nakwambia siku zote tunakumbuka matukio na wala sio siku. We don't remember days, remember the moments. Yale matukio ambayo tunayofanya ndio ambayo yanatutesa siku zote.
Hala dün gibi hatırlarım her
Wimbo unasema kwamba bado nakumbuka matukio yote ambayo tumeyatenda, yaani ni kama jana tu hivi ilikuwa.
biraz hırçınım bu yüzden, biraz hüzünlüdür.
Sometime najitahidi kuvuka lakini bado nazidi kuchanganyikiwa.
Hala sızlar için için her biri yaralarımın dalgalıdır
Upande mmoja kwangu, wakati mwingine nakuwa na huzuni, wakati mwingine natamani kufuraha lakini nashindwa. Kila jeraha ambalo liko ndani ya moyo wangu linazidi kuumiza moyo wangu zaidi. Mwambao wangu unazamishwa kidogo kidogo na uzito wa bahari yangu mimi mwenyewe. Muda Mwingine nakuwa kwenye moto, ni baadaye napoa. Muda mwingine nalia, muda mwingine natamani kucheka pia. Furaha yangu imegawanyika vipande vipande, nachanganyikiwa. Ni mchanganyiko ambao ndani ya moyo wangu nashindwa kuelewa kabisa nini ambacho kinaendelea. Nakwambia kila nianzapo basi kuna anguko ambalo linakuja mlangoni kwangu.
Çok erken tanıdım, çok erken tattım cilvesini kaderin. Zamansız büyüdüm şimdi.
Anakuwa kwa haraka sana, anajikuta utoto wake unapotea taratibu.
Günlerim
Amerudi nyumbani lakini anashindwa kuingia ndani. Yaani anatembea lakini hajitambui kwamba ni yeye. Mke wake Esla alikuwa anamfuata pale alipo.
durup durup.
Siku zote furaha yangu huwa inasheka na inagawanyika vipande vipande, inachanika. Ulikuwa wapi?
Buradayım işte.
Anaambia niko hapa.
Değilsin aşkım.
Anaambia ukuwa hapa mpenzi wangu, uko mbali sana, ulikuwa mbali sana, siku zote uko mbali, miaka 4 uko mbali.
Yoksun.
Anaambia kumbe ishapita muda hivyo. Amesema ndio, ni muda mrefu. Na hesabu siku, wiki, masaa, kila siku. Ishatimia miaka 4 sasa hivi tangu uondoke.
Emre'yle buluşacağım.
Rudi basi, uko wapi lakini?
Emre eve gelmesi haberim olmayacak.
İyi işte haberim olmuş.
Otele mi gittin yine?
Ulienda kufanya nini hotelini lakini?
Ne olmuş?
Anaambia kufanya nini?
Ne olmuş?
Nini kimetokea?
Diyorum, ne olmuş?
Eti shida ni kwani hotelini hapo kuna nini?
Ne var?
Mbona nashindwa kuelewa lakini?
Sana söylüyorum Kartal.
Naongea na wewe Kartal.
Evet, bir özelliği.
Anamwambia kuna mambo ambayo naenda kufanya.
Mezara benziyor. Rahat ettiğim yer.
Kuna vitu vya muhimu zaidi. Ile ni sehemu ambayo inanifanya mimi nijisikie vizuri zaidi na kuwa comfortable nikiwa hotelini pale.
Yeter.
Akamwambia sasa inatosha.
Buna bir son vereceksin.
Hebu naomba uachane na hii.
Sokaklarda sürtme.
Umalize usiku wa leo, tumalize kila kitu.
Senin bir evin var. Benim burası buraya.
Sitaki wewe unaenda pale tena.
Sana söylüyorum.
Niahidi basi, nazungumza na wewe. Mwambie
Ha.
Tamam.
sitaki upige kelele bwana. Basi sawa, sipigi kelele. Ila naomba uniahidi.
Esra bak zaten gece.
Nikuahidi nini? Mimi sina cha kukuahidi.
Ne olur.
Ben her gece keyifçe tutmuyorum artık, tamam.
Usinifanye nipitie wakati mgumu mwingine. Amesema sikiliza.
Burada şimdi bak.
Sitaki wewe unaenda pale.
Tamam Esra bak.
Akamwambia basi sawa Esla.
Söz çek vermeye benzemez Kartal.
Tutaona. Anamwambia kutoa ahadi sio kama vile kumpa mtu maua.
Düşüneyim evet. Hatta şimdi
Anamwambia muda mwingine inabidi nifikirie kwanza. Hata pia inabidi ufikirie kabla ya kuzungumza.
söz vardı değil mi?
Lishakupa ahadi miaka 7 nyuma wakati tunafunga ndoa. Wewe huwezi kunifundisha jinsi gani ya kukupa ahadi.
Söz tutmayı senden öğrenecek değilim Esra.
Na wala sitajifunza hilo kutoka kwako.
Mezar taşına ahde vefadan öldü diye yazarsın.
Waambie kwenye kaburi langu waandike jina kwamba nimekufa kwa sababu ya uaminifu.
Yanlış yapıyorum ya.
Jamani, mimi nimefanya jambo gani baya lakini? Kitu gani ambacho nimetenda? Wapi ambapo mimi nakosea? Mbona Kartal hanipendi siku zote? Basi Esla anajiuliza wapi anapokosea. Hii kitu ipo sana. Unampenda mtu kupitiliza, unampenda kwa moyo wako wote, lakini mwenzako moyo wake haupo kwako kabisa. Yaani anawaza vitu vingine kabisa. Ameingia ndani kwake,
Seni bekliyordum.
anamwambia nilikuwa nakusubiria wewe hapo.
Geleceğim diye söz vermedim.
Anaambia kwani nilitoa ahadi kwamba nitakuja, nilikuahidi hivyo. Anaambia Kartal, Kartal.
Uğraşırsan uğraş.
Basi na hii inatukamilishia sehemu ya 14 ya Malkia wa Usiku, moja kwa moja katika sehemu ya 15 kuweza kujua nini kinajili zaidi, maana mambo yako fire, hatari konkile mbaya.